Ni tarehe 4 Aprili mwaka 2024. Mtazamaji wa IAA TV, karibu katika kipindi cha Morning Launch, sehemu pekee ambapo tunakupitisha katika zile habari kubwa za Afrika, lakini pia tunakupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Mimi naamini wewe ni mzima afya sana, nikukaribisha. Jina langu ni Ombeni Kifumu, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tunaanzia hapa nchini Tanzania ambapo mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza kushuka kwa bei za kikomo za bidhaa za mafuta ya petroli hapa nchini. Mwanahabari wetu Hamisa Msele anaripoti.
Dr. James A. Mwayekule ambaye ni mkurugenzi mkuu wa EWURA amesema yamechangiwa na ongezeko la bei ya mafuta yaliyosafishwa katika soko la dunia kwa wastani wa asilimia 3.94 kwa mafuta ya petroli na asilimia 2.34 kwa diesel na kupunguza gharama za uagizaji wa mafuta kwa wastani wa asilimia 4.28 kwa mafuta ya petroli na kuongeza wastani wa asilimia 0.76 kwa mafuta ya diesel kwa bandari ya Dar es Salaam. Mabadiliko hayo yamechangiwa na ongezeko la kiwango cha kubadilisha fedha za kigeni kwa asilimia 3.19 kutokana na matumizi ya euro katika kulipia mafuta yaliyoagizwa. Aidha, amesema wafanyabiashara wa bidhaa ya mafuta kwa ujumla wanatakiwa kuuza mafuta kwa bei tajwa katika jedwali sambamba na wauzaji wa rejareja wanatakiwa kuuza mafuta kwa bei tajwa katika jedwali linavyosema pia, huku akisisitiza kuwa hatua kali zitachukuliwa kwa mfanyabiashara atakayekeuka agizo hilo. Hamisa Msele, IAA TV.
Taarifa hiyo. Na sasa tugeuzie macho yetu huko nchini Senegal ambapo rais mpya wa nchi hiyo Bassirou Diomaye Faye amemteua kiongozi wa upinzani Ousmane Sonko kuwa waziri mkuu wa nchi hiyo baada ya kuapishwa kuwa rais nchini humo. Kaiza Kigaga anaripoti zaidi kwa undani taarifa hiyo.
Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Umar Samba ametangaza uteuzi huo wa Sonko kupitia agizo la rais lililotangazwa kwenye kituo kimoja cha televisheni nchini humo. Akizungumza baada ya kuteuliwa kwake, Sonko amesema kuwa atawasilisha kwa rais orodha kamili ya mapendekezo ya uteuzi wa mawaziri ili kupata baraza la mawaziri ambalo watafanya nalo kazi kwa karibu. Sonko ameongeza kuwa hatomwacha rais kukabiliana na jukumu hilo zito peke yake, kwani ameahidi kumpa ushirikiano ili kuhakikisha wanailetea Senegali maendeleo katika kipindi watakapokuwa madarakani. Sonko alikuwa mpinzani wa rais wa zamani wa nchi hiyo Macky Sall na ni maarufu miongoni mwa vijana nchini humo, ambapo amewahi kuzuiliwa kugombea katika uchaguzi wa rais nchini humo kutokana na mashtaka yaliyokuwa akimkabili na kukosa sifa, pamoja na kwamba alikanusha madai hayo. Kaiser Kigaga, IAA TV.
Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini amekata rufaa baada ya kuzuiwa kushiriki katika uchaguzi utakaofanyika mwezi Mei mwaka huu nchini humo. Zuberi Kivufu ametuandalia kwa undani taarifa hiyo.
Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma amekata rufaa Jumanne kupinga kuenguliwa kwake kwenye uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Mei nchini Afrika ya Kusini. Raia wa Afrika ya Kusini watapiga kura Mei 29 kuwachagua wabunge wao ambao watamchagua rais ajaye. Jacob Zuma mwenye umri wa miaka 81 alikuwa mgombea katika chama chake kilichoundwa hivi karibuni kiitwacho Umkhonto we Sizwe ambacho Kizulu ni mkuki wa taifa. Tume ya uchaguzi nchini humo iliweka wazi kuwa mtu aliyehukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 12 hawezi kuwania uongozi katika uchaguzi. Hata hivyo, Jacob Zuma aliyeshtakiwa katika kesi kadhaa za rushwa alihukumiwa kifungo cha miezi 15 jela kwa kosa la kudharau mahakama mwaka 2021. Bwana Zuma hajakabiliwa na mashtaka ya jinai na wala hajawahi kufunguliwa mashtaka ya jinai, walihoji chama chake cha MK katika rufaa yake iliyowasilishwa kwenye mahakama nchini Afrika ya Kusini. Hivyo inawezekana chama cha ANC kikapoteza kwa mara ya kwanza wingi wake wa wabunge na kinaweza kujikuta kikilazimishwa kuunda serikali ya mseto. Zuberi Kivufu, IAA TV.
Asante Zuberi Kivufu. Na hivyo ndo tunatamatisha habari zile kubwa za Afrika ambazo tumekuandalia mezani kwetu kwa hii leo, na Ni kusihi tu uendelee kuwa pamoja na sisi kwa sababu bado kipindi kinaendelea na tutaungana muda sio mrefu kwa ajili ya kupitia zile kurasa za mbele za nyuma za magazeti. Tafadhali usiondoke, endelea kuwa na sisi. Rejea tena mtazamaji wa IAA TV, na kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Morning Launch ambayo tunakutangazia kutoka studio zetu za IAA Media zilizoko hapa Njiro jijini Arusha. Lakini kabla ya kukupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti, leo hapa studio niko na mgeni ambaye anatoka Bodi ya Filamu Tanzania na huyu ni afisa maendeleo Samuel Kitalula.
Tutaenda kuzungumza naye hapa. Tutazungumza mambo mengi sana kuhusiana na bodi ya filamu. Kwa hiyo kama wewe ni mdau wa filamu, lakini pia kuna mtu ambaye unamfahamu anafanya masuala ya filamu, leo tuko na wale watu ambao ndio wahusika wakuu ambao wanasimamia masuala mazima ya filamu. Brother Samuel, mambo vipi?
Naam, safi kabisa kiongozi.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana Arusha.
Asante sana aisee.
Dar es Salaam unasemaje?
Dar es Salaam kuna ni kama kuna kimvua mvua hivi, lakini Arusha ni baba lao, yani unaona nimepiga na sweta kabisa.
Ila koti. Dar es Salaam kule mmezoea makoti hata kama mvua ikinyesha.
Yeah. Ah, wapi. Hata mvua ikinyesha, lakini kuna hali fulani ya joto inakuwepo. Yani hata joto linakuwa kali. Lakini kwa Arusha kidogo unapata upepo na unapata na baridi.
Arusha ndo unakuja mara ya kwanza au umeshawahi kufika tena?
Arusha nimekaa kwa miaka 10 tokea 2010 mpaka 2020.
Kumbe wewe ni mwenyeji.
Ya, ni mwenyeji, sio mzao actually, ni mwenyeji. Mzee wangu alikuwa ni anafanya kazi Monduli hapo, alikuwa ni mwanajeshi. Kwa alivyo staafu ndo tukarudi nyumbani. Kwa hiyo ikawa ndo mwisho wa mimi kuwepo Arusha. Nilikuwa nakaa Sombetini hapo.
Sombetini.
Yeah.
Karibu sana ndani ya studio za IAA TV.
Asante sana, nashukuru sana. Yeah, of course nimefarijika sana, ndo mara ya kwanza nahisi nashiriki na nyinyi katika kipindi hiki.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Kwa hiyo ni fursa kwangu nzuri sana ya kuweza kuiongelea taasisi na kueleza ni vitu gani ambavyo pia vimetuleta hapa jijini Arusha.
Taasisi ya Bodi ya Filamu ina watu wengi sana. Ina wazee, ina watu wa makamu.
Ni kweli.
Pia taasisi yako unaifeel vipi?
Ndio. Kwanza naweza nikasema ni ushukuru pia uongozi kutoka Bodi ya Filamu Tanzania kwa kuona kwamba naweza nikaja nikaongea kitu chochote kuhusiana na taasisi, manake wameniamini na mimi ninashukuru sana kwa imani ambayo wameiweka ndani yangu. Kwa hiyo kama kijana pia ni mwanzo mzuri wa mimi pia kupata experience ya namna gani naweza kuendelea kushirikiana na taasisi yangu vizuri, kwa sababu hii tunaita ni kama separation of power, kwamba wale kama ulivyosema ni wazee wanaenda, kwa kuna kipindi hawatakuwepo, pengine watastaafu.
Yeah.
Sasa nani ni wa kumwamini? Ni vijana.
Wanaanza kuwapa experience taratibu taratibu.
Yeah, of course experience taratibu. Kwa mwisho wa siku ni ku make sure kwamba sote tuna make sure kwamba nchi kama Tanzania tunaitangaza inafika mbali, kwa sababu sisi vijana ndo tuna nguvu. Na mimi pia nimefarijika kuona kijana mwenzangu yuko hapa.
Si ndio?
Yeah, kwa ni kazi kazi.
Okay, karibu sana na tuende moja kwa moja sasa.
Yeah, asante sana. Ndio.
Mtazamaji ambaye anatuangalia, inawezekana kuna mwingine ajui bodi ya filamu ni mamlaka ya aina gani, mnahusika na nini? Japo kidogo ungetupitisha bodi ya filamu ni nini hasa.
Aha, okay. Bodi ya Filamu Tanzania iliundwa kwa sheria namba 4 mwaka 1976, sheria ya filamu na michezo ya kuigiza, ambapo kimsingi ilifanyiwa pia ilitengenezwa na kanuni ambazo zilifanyiwa marekebisho mwaka 2020. Bodi ya Filamu Tanzania ni taasisi ambayo inajishughulisha na upigaji picha jongefu ambao unauona katika runinga yako. Picha yote jongefu ambayo inaonekana katika runinga, Bodi ya Filamu Tanzania inahusika. Ninavyosema hivyo ninamaanisha kuanzia masuala ya tamthilia, filamu, vichekesho, documentary, makala hizi, matangazo ya kibiashara, vipindi vya television ambavyo unakuwa unaviona vya wasanii au mtu yoyote ambao anavitengeneza, it's either vya mapishi au vya nini. So long picha jongefu imehusika katika uundaji wa hicho kipindi, lazima kipitie katika taasisi yetu ya Bodi ya Filamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Bodi ya Filamu haidili na filamu tu kama filamu, pia ina vitu vingine vingi ambavyo vinahusika na upigaji picha jongefu. Ndio vitu ambavyo tunakuwa tunadili navyo kuanzia masuala ya kuhakiki, kutazama na kuyapa madaraja hayo inaweza ikawa ni makala ama kitu chochote ambacho kinaenda kwa mlaji ambaye ni consumer.
Kwa hiyo tukiona tamthilia kwenye TV, wale wadau wa tamthilia, lakini pia picha jongefu zote ambazo tunaziona kwenye television, nyie ndo la mpira.
Yeah. Kwenye television labda kuna tangazo la mpira, watu wanacheza mpira pale, tangazo la Colgate, lile nalo linapitia kwetu.
Okay. Yeah.
Lazima tulihakiki, tujiridhishe content iliyopo pale kwamba inavyoenda kwa mlaji isiwe ina changamoto yoyote.
Okay.
Yeah.
Kuna wadau wengi sana ambao wapo kwenye tasnia ya filamu na wanafanya kazi chini yenu.
Ni kweli.
Mnahakikisha vipi mnashirikiana na hao wadau kuhakikisha kwamba wanafanya kazi zao kwa weledi, lakini pia stahiki zao zile ambazo zinatakiwa wazipate wanazipata?
Sawa. Kwanza hapo kuna vitu viwili, kufanya kazi kwa weledi na kuhakikisha stahiki zao wanazipata. Katika kufanya kazi kwa weledi, moja ya kitu ambacho kimetuleta Arusha kikubwa kwanza ni kutoa mafunzo kwa waandaaji wa shughuli za filamu.
Na pia waigizaji, watu wote ambao wanahusika katika kiwanda cha filamu, tuweze kukutana nao, tukakaa, tukazungumza kwanza na kupeana maarifa, ikiwa pamoja na maafisa utamaduni ambao wanasimamia katika ngazi ya mkoa, wilaya na hizi halmashauri. Manake wale ndo watu sahihi wa kuwaendea na kuwasikiliza kero zao. Kwa sababu gani nasema hivi? Bodi ya filamu haijawa na matawi ama na branches kwenye mikoa mingine, ipo tu Dar es Salaam. Kwa hiyo na filamu zinafanyika the whole country. Kwa hiyo kila sehemu ukienda watu wanafanya filamu. Kwa hiyo hatuna nguvu ya kusema tunaweza tukawa tuna ofisi kila sehemu.
Yeah.
Tunawafikiaje watu kwanza? Kuimpact knowledge kwa kupitia maafisa utamaduni. Ambapo pia licha ya kuwepo kwa maafisa utamaduni tumeigawa katika kanda Tanzania, kanda 7. Maanake kila kanda kuna mtu ambaye ni contact person kutoka bodi ya filamu ambaye ni afisa maendeleo ya filamu, anakuwa anahusika katika hiyo kanda. Kwa mfano kama saizi tupo kanda kaskazini, maanake tumeongozana na contact person kutoka bodi ya filamu wa hii kanda ya kaskazini.
Kaskazini, Kaskazini.
Maanake yeye ndio anakuja anazungumza na maafisa utamaduni wote kupitia kanda na kuweza kusikiliza kwa wakati huo watu wa maeneo haya wanakuwa wana uhitaji wa kitu gani. Na katika pia haki ya kulinda haki za msanii, maanake anafaidika vipi?
Anafaidika vipi?
Maanake kitu cha kwanza kabisa tulichokuja kukifanya huku ni kufanya urasimishaji wa hawa wadau, kuwaweka katika mfumo wakatambulika. Maanake tutakavyowatambua, let's say watu wana video library wangapi Arusha, watu wanaojishughulisha na filamu usambazaji ni wangapi Arusha. Maanake leo hii kukiwa kuna filamu imetoka Dar es Salaam inakuja kusambazwa Arusha, tunajua kuna watu 40 wako Arusha ni wasambazaji wa filamu. Kwa hiyo kuna pasenti ambayo itakuwa inatoka kwa ajili ya kurudi kwa nani? Kwa msanii, kwa watengenezaji wa hayo maudhui.
Kwa watengenezaji wa haya maudhui. Yeah.
Sasa lazima tuwarasimishe, tuwajue, maanake kumekuwa na wimbi kubwa sana la piracy. Kazi za wasanii zinakuwa zinaibiwa, watu wanaweka tu kwenye CD kompyuta hapo, wanazichoma, wanazisambaza pasipo sisi kama mamlaka kuwajua watu hao.
Yeah.
Kwa hiyo tunakuja kwa mara ya kwanza kwanza kuwaita, tukae tuzungumze, jamani, mchukue leseni, mwe mna vibali, mfanye kazi yenu kwa uhuru. That means mnyororo ule wa thamani utamfikia hata yule mtu wa mwisho. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumekuja kwanza kukifanya hapa.
Mtu wa mwisho, yeah. Kwa hiyo Arusha mmeshakutana na baadhi ya wadau mpaka sasa hivi na kuwapa hizi elimu ambazo mmesema mnazitoa pia kwa siku tatu.
Yeah, of course. Tupo kwa siku 3 hapa na leo ni siku ya pili tutakuwepo na mpaka kesho.
Na siku ya pili, ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo, na ni zoezi ambalo linaendelea nchi nzima, sio tu kaskazini huku Mbeya kuna watu, ukija huku Tanga nako kuna watu wanaendelea kufanya hii kazi. Kwa hiyo tumeshakutana nao, tumeongea nao na wengine watakuwepo leo tutaongea nao. Kwa hiyo ni make sure kwamba tunakutana na watu, tunaongea vitu kuhusiana na tasnia hii kusudi mwisho wa siku tasnia yetu izidi kupiga hatua mbele zaidi.
Tubaki kwenye hilo swali. Tanzania ina watu wengi sana ambao wanashiriki katika kutengeneza haya maudhui, kutengeneza filamu mikoa karibu yote, so karibu ni mikoa yote Tanzania.
Yeah. Ni kweli. Yani yote almost.
Na kunukuu hapo umesema kwamba bodi ya filamu iko Dar es Salaam, hamwezi kuwa na kituo kila sehemu.
Yeah.
Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana ya watu kwamba wale watu ambao wanafanya hizi issue za filamu huku ambao wako mikoani, labda mtu yuko Songwe, mtu yuko Iringa ndani ndani, mwingine yuko Tabora, mwingine yuko Mtwara, hamuwafikii kwa ukaribu tofauti na wale watu wa Dar es Salaam. That's why wanasema bodi ya Dar es Salaam mnafanya kazi Dar es Salaam, bodi ya filamu mnafanya kazi Dar es Salaam peke yake, hamuendi kwenye mikoa mingine. Ili unalizungumza vipi?
Kumekuwa kuna kwa kuongea hivyo ni kwamba labda tunaweza tukasema kwamba kuwafikia tunawafikia.
Mmewatenga wa mikoa mingine, ndio ninacho.
Kuwafikia tunafikia kwanza ni kwa sababu safari ya kwenda kila mkoa kila mara ni gharama. Kwa hiyo tunachokifanya, ndio maana nikasema tunaongea na maafisa utamaduni. Maana afisa utamaduni ambaye yuko kwenye wilaya yako, halmashauri yako, yule anaiwakilisha bodi. Kwa sababu sisi nimesema bodi kama bodi, ofisi headquarters ziko Dar. Lakini tunawafikiaje watu wengine zaidi huko pembeni? Kwa kupitia maafisa utamaduni. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hizi ni tunazidi kutoa elimu kwa wadau kwamba kabla hujafika kwa bodi ya filamu, kutana kwanza na afisa utamaduni wako. In case kama kuna kitu unaona unatamani kukiujua zaidi, kuna contact person kama nilivyokuambia wa kila kanda ambao wanakuwepo.
Kila kanda.
Na kitu kingine pia kwa issue let's say kama za mafunzo, kuwafikia, maanake katika kuwafikia sana sana ni katika swala zima hususan la kutoa mafunzo. Kumekuwa na utoaji wa mafunzo ya masuala ya filamu ambao huwa yanafanyika kila kota. Kwa leo hii labda tunasema tutaenda kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kanda ya Ziwa, watu wa kanda ya Ziwa wajiandae, wanaenda pale wanapewa mafunzo kulingana na wakati huo wana uhitaji wa kitu gani kuweza kukielewa. Lakini pia kumekuwa kuna mfumo ambao ni rahisi sana kumkutanisha mdau pamoja na bodi, na mfumo unaitwa AMIS.
sanaa.go.tz. Maanake hauna sababu wewe ya kufunga safari kuja Dar es Salaam.
Mm.
Wewe unaweza ukamaliza kila kitu ukiwa hapa hapa Arusha, ukiwa mkoa wote, ukiwa sehemu yoyote, yani kupitia mtandao wako.
Hiyo ni through mtandao. Na yule mtu ambaye hana access ya mtandao anafanyaje?
Ambaye hana access ya mtandao, ndo hapo sasa tumesema unaweza ukatoka ukamuona afisa utamaduni ambaye anaweza kaa katika ofisi ya mkuu wa mkoa hapo au katika ngazi ya halmashauri kwamba bwana, mimi na script yangu hii hapa au na filamu yangu hii hapa nahitaji kuhakikiwa, ambapo hapo unaweza ukakuta nauli let's say ni 600 au 700. Lakini kwa mtu ambaye pia anataka kuijua bodi vizuri, ndo tumesema kuna contact person ambaye anakuwa hapo anasikiliza kila kitu kuhusiana na masuala ya filamu.
Mm.
Kwa hiyo tunawafikia, tunajitahidi kuwafikia kwa njia tofauti tofauti ili kusudi kusiwepo na ule utaratibu wa kusema ili niweze kufika bodi ya filamu lazima niende Dar. No. Unaweza ukawa hapo hapo Arusha ukafanya kila kitu pasipo kutumia nauli yoyote kuja Dar es Salaam.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo mnahakikisha mnawafikia kwa karibu, lakini kwa mikakati ambayo mmeiweka na kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba bodi ya filamu inakuwa mbali na sisi wa mikoani, I'm sure yule ambaye anatutazama pia atakuwa ameshapata kitu kwamba bodi ya filamu inafanya nini kuhakikisha kwamba watu wanafikiwa kwa ukaribu.
Kwa karibu zaidi. Yeah. Yeah, ni kweli.
Sam, kuna issue ya, unajua sasa hivi vijana wengi wameingia sana kwenye tasnia ya filamu na wanajitahidi sana, wanajituma.
Ni kweli.
Inawezekana mtu yuko huko hana hata mtaji, lakini anapambana, anatengeneza filamu yake inakamilika, labda anafuata process zote zile ambazo bodi ya filamu mnakuwa mmeziweka.
Sana. Yeah.
Issue ya usambazaji wa hizi kazi zao inakuwaje? Kwa sababu mimi naweza nikatoa kazi yangu lakini isifike mbali kutokana na kwamba nimekosa nguvu, lakini naamini bodi ya filamu pia mnaweza mkawa mna nguvu kubwa ya kuhakikisha mnawasaidia kusambaza hizi kazi zao.
Yeah, ni kweli.
Ni nini hasa mnakifanya kuhakikisha haya mambo yanaenda sawa?
Kitu ambacho tunakifanya kwanza kikubwa ni kuwatafuta stakeholders ambao sisi bodi ya filamu hatuwezi kununua filamu tukaenda kuisambaza kwa sababu sisi tuna regulate. Kwa hiyo lazima tuwatafute stakeholders ambao wao tutawashawishi waweze kununua kazi za Kitanzania. Na kwa mfano kama wakati unavyoongea kuna soko ambalo lipo linaitwa Inflight. Ndege kutoka Fly Emirates walikuwa wanahitaji content za kibongo ziweze kuonekana katika TV.
Kumbe tushafika mpaka nje.
Tumeshafika huko na mwezi wa 5 ATCL pia watafanyaje? Watahitaji content kutoka TZ. Na kitu kingine pia katika masuala
Maanake hizi content zinakuwa zinaonekana kwenye safari za ndege.
let's say unasafiri unaenda Marekani, Sasa changamoto inayokuja ni kwamba ma producers wengi kama ulivyosema wanajitafuta, wanafanya nini?
Okay. Kama tunavyokuwa kwenye mabasi yetu haya. Okay.
Wanafanya filamu. Soko la filamu ni soko huria.
Yeah.
Kila mtengenezaji anajua yeye ataenda kuuza wapi, ndio kitu cha kwanza, kwa sababu uhuru.
Ataenda kuuza, mmewapa uhuru.
Kwa sababu huo ni kwamba leo hiyo ukitengeneza filamu, bajeti unayoiweka katika filamu ndio itadetermine wewe ukaiuze wapi hiyo filamu yako. Leo hii nikisema Inflight wanahitaji ndege, I mean wanahitaji content kwa ajili ya ku-air kwenye ndege. Maana yake kwanza hiyo content lazima iwe 4K. Je, ni nani ambaye anaenda kushoot anatumia kamera ili ashoot 4K? Ndio utajiuliza swali kama hilo. Unakuta wengi wanatumia tu kamera za kawaida. Kwa katika soko la ndege mtu huyo unamweka wapi? Pembeni. Umeona? Sasa zikihitajika leo hii filamu, let's say huwa anahitaji filamu 10 tu. Lakini mpaka inakuja kupatikana ambao anahitaji unakuta zinaenda 2 3.
Mfano kama Fly Emirates, yeah. Fly Emirates, yeah.
Of course, yeah. Kwa mfano kama mwaka uliopita zilihitajika filamu nyingi sana, lakini walipokuja wao wakakaa kazi ya kike wakaziangalia, waliona filamu 2 tu ndo zinafaa kwa ajili ya kwenda wapi. Lakini sio kwamba zile zingine hazifai, lakini sio kwa soko lao. Lakini zile zile ukizichukua ukipeleka katika soko lingine, zinaenda zinauzika. Kwa hiyo saizi kuna TV zinanunua kazi za filamu, kuna ndege zinanunua, kuna hizi nani Showmax, Netflix, watu wananunua kazi za filamu na zinaenda. Kwa hiyo kila muuzaji, kila producer anayetengeneza kazi yake lazima ajue anauza wapi. Ukiinvest milioni 50, kwa lazima utegemee soko lako halitazidi 200,000.
Yeah.
Watu wanainvest hadi bilioni katika kutengeneza filamu na wanapata return. Kwa mfano currently kuna documentary inaitwa An Empty Grave. Ndo talk of the town saizi inazungumziwa zaidi sana Ujerumani kuhusiana na yale mafuvu ambayo yalichukuliwa Tanzania yakapelekwa wapi?
Okay. Ujerumani.
Ujerumani. Sasa yarudishwe wapi? Tanzania.
Tanzania.
Kwa hiyo kumekuwa saizi kuna hiyo kampeni ambayo inaendelea. Kwa mtu kabla hata hajaenda kuiuza kazi yake ya filamu tayari ameshaanza kupata hela, anapata faida kabla hata hajaanza kuipremiere. Filamu ina premiere mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5 Benin, Ujerumani. Lakini saizi ninavyoongea na wewe kumekuwa kuna ziara za kila jimbo kule Ujerumani kwa ajili ya kuimarket ile filamu. Kwa hiyo you can see kwamba huyu producer yeye alishaona engo yake kwamba engo yangu mimi ni invest sana katika soko hili hapa. Na kimsingi hakuna biashara ambayo ina riski kubwa kama filamu. Katika dawati langu mimi ndo Kitengo cha utayarishaji. Kabla hujaenda kutengeneza filamu lazima ukutane na mimi.
Ipite kwako.
Ipitie kwangu. Maana yake inapita katika document, makaratasi.
Okay.
Nitasoma script alafu nitakushauri. Nimekuwa ninawaambia watu kweli kabisa kwamba ya sio wote naweza nikasema hivyo, lakini wengi wanaopita kwangu huwa nawaambia kabisa kulingana na nature ya kazi yako hii hauwezi ukaenda kuuza sehemu.
Ila sio watu wote wanafanya hivyo, eh?
Rudi kajipange uje upya. Kwa hiyo yeah.
Nasema bwana brother Samuel, bwana unanikazia bwana, mbona hii filamu fresh tu.
Mimi nakupa opinions kwa sababu kukushauri naweza nikakushauri, lakini kuchukua ushauri ni swala lako binafsi. Lakini kama utataka kulipia, of course utalipia.
Lipia ukasambaze.
Kashoot kwanza, sio kasambaze, kashoot kwanza.
Kashoot. Ah, okay, hapo ni kwenda kushoot. Maana hiyo ni script.
Kwa sababu hapo ni katika makaratasi script.
Yeah.
Tunaanza kuyatengeneza kwanza matengenezo kwa njia ya maandishi.
Ah, okay.
Kwa kama tutashindana kwenye maandishi, maana yake utakachoenda kukiproduce ndio kile ambacho kipo kwenye script. Kwa kama script yako haiko sawa, na mimi nakwambia kwamba hii rudi kaweke energy sehemu fulani, unless utauza, kwa sababu hii ni biashara.
Yeah.
Kwa ukinisikiliza utaenda utafanya. Na wapo wanaonisikiliza na mwisho wa siku wanapata faida, wanafanikiwa.
Wanafanikiwa pia.
Kwa mwisho wa siku serikali ni kuhakikisha kwamba tunachukua hawa watengenezaji wadogo wadogo, tunawaboresha katika kuwapa knowledge na kuhakikisha kwamba wanafikia malengo, kwa sababu biashara yote lazima uone faida. Ukiona unafanya upati faida, manake haujafuata line informations ya
Kuna changamoto hapo, kuna vitu havijakaa sawa. Tuende kwenye tuelekee mwishoni.
ndio
Kuna bodi ya filamu ni taasisi kubwa, ni mamlaka ambayo of course ni pana na mko vizuri.
sana.
Mimi niwapongeze sana kwa kazi mnayoifanya.
Yeah, nashukuru sana.
Lakini kuna issue ya sera ya filamu.
Ndio.
Hamjafikiria bado kuileta sera au kuianzisha sera au kutunga sera ya filamu ambayo inaweza ikawasaidia kufanya kazi kwa mapana zaidi na kuwafikia watu wengi pia?
Sera inayotumika mpaka saizi ni ile sera ya utamaduni ambayo inatumika especially katika kuiongoza filamu. Lakini sera ya filamu kama filamu ni mchakato ambao mpaka saizi bado unaendelea, kwa sababu hamna mwekezaji yoyote ambaye anaweza kaenda kuinvest sehemu pasipo kuiona sera kwanza ya sehemu husika. Kwa hiyo ni kitu ambacho serikali kama serikali kupitia viongozi wa taasisi wanaendelea kukipambania na nani, michakato ya awali tayari imeshaanza na bado inaendelea, kwa sababu ni kitu ambacho kina process kidogo, kwa sababu pale ndio business inapoonekana biashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea katika uundaji wa sera. Nadhani ndani ya miaka 2 tunaweza tukawa tumeshapata ya sera ya filamu.
Tunaweza tukapata sera ya filamu, mambo yakaweza kwenda vizuri.
Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri, maana investors wengi wanakuaga na imani ya kuweka mitaji yao mpaka pale watakapoona sera ya viwanda vya biashara inasema nini kuhusiana na uwekezaji.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ndo tunakipambania na nadhani ndani ya miaka 2 tutakuwa tushapata sera.
Tumalize kwa hili Sam.
Ndio.
Naona huwa mnatoa tuzo kwa wale wasanii ambao wanakuwa wametengeneza filamu ambazo zinakuwa ziko vizuri.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Na nimekuwa nikifuatilia sana ule utoaji wa tuzo. Lakini kuna kitu ningetamani kukifahamu. Huwa mnazingatia nini hasa kuhakikisha kwamba mnampa mtu tuzo? Labda filamu ziko kwenye category, labda kuna filamu 6, lakini anahitajika kupatikana mshindi mmoja. Hasa huwa mnazingatia nini hasa katika ule utoaji wenu wa tuzo? Labda ni kitu gani mnakiangalia kwenye filamu ya huyu ambacho kwenye filamu ya huyu hakipo, ambapo mtu ndo anakuwa anastahili kuchukua ile tuzo ya filamu?
Kwanza kitu ambacho naweza nikasema ni kwamba kuondoa conflict of interest, bodi kama bodi ya filamu yenyewe inasimamia mchakato wa uandaji wa lile tamasha la tuzo.
Yeah. Hilo liko wazi.
Umeona?
Yeah.
Liko wazi, lakini linapofikia swala la utoaji wa tuzo, manake kunakuwa tayari kuna jopo la watu maalum ambao huwa wanakaa na kuzipitia hizo kazi za filamu, ambapo kimsingi sisi kama wafanyakazi wa bodi ya filamu huwa tunajiexpel, tunakaa pembeni, tunaliachia hilo jopo likae lifanye hiyo shughuli yao, ambapo kimsingi huwa wanachukua watu kutoka maeneo mbalimbali.
Nakaa pembeni. Yeah.
Wanaweza
Ila wanakuwa wanahusika na haya masuala ya filamu pia.
of course lazima walimu kutoka vyuo vya filamu ya unaona, maprofesa, tunakuja kwa hawa nani, tunaweza tukaita nani, waandaaji ambao wao walishaonyesha kwamba hatuko katika upande wa nini wa tuzo, tushiriki tuzo, kwa sababu moja kigezo ambacho unatakiwa kushiriki ni kwamba
Vya filamu, okay. Au ungenipa vigezo basi vya yule mtu ambaye anatakiwa kushiriki kwenye tuzo, kwa sababu I'm sure sio kila mtu anaweza kwa sababu kwenye issue ya yoyote yule, hata mtu ambaye apitishi kazi zake kwenu pia.
mtu yoyote anaruhusiwa, mtu yoyote anaruhusiwa. Yani katika uswala wa urasimishaji, mtu yoyote ambaye kajirasimisha bodi ya filamu Tanzania, kwa sababu moja ya kigezo kikubwa ni kwamba kabla hujaisubmit kazi yako lazima iwe imehakikiwa na bodi ya filamu Tanzania.
Ah, okay, sawa, hapo sawa. Imehakikiwa na bodi ya filamu, yeah.
Maanake umeshapita katika mikono ya nini, ya taasisi yetu ya serikali, maanake wewe unatambulika.
Ya taasisi, yeah.
Hatuwezi tukachukua kazi ambayo haijafanyaje, haijahakikiwa. Kwa hiyo kigezo kikubwa ni kwamba lazima kazi yako imehakikiwa. Uwe umeshuti makala, uwe umeshuti kitu chochote kile, so long kwamba kimehakikiwa, lazima kitakuja, kitaingia katika mchakato.
Ah, okay.
Sasa kwenye mchakato, namna ya Pembua sasa ipi iende ipi ibaki, ndo kuna hilo jopo la watu maalum, majaji ambao ndo wanakuwepo hapo, wanaweza kawa 6 hadi 7 na wanakuwa ni watu tofauti. Tunamchukua mwalimu kutoka UDOM, tunamchukua mwalimu kutoka UDSM, wao ndo watakutana pale, watajadiliana ya hii iende hii ibaki, na sisi manake tunakuwa tunapunguza kidogo kuonekana kama yeye kwamba sisi yeye wewe unanyoshewa kidole, mimi nilileta kazi yangu ulipokea.
Watajadiliana tunafanyaje. Majukumu pia.
Sisi tunapokea kazi, tunaweka pembeni, tunaweka kwenye bahasha. Wao wakija wanapewa bahasha, wanapewa na fomu, wanamaliza mchakato kabisa.
Mambo yanakuwa yanaenda kama hivyo. Hongereni sana, ni kazi nzuri mnaifanya. Lakini naamini kwa yale yote ambayo umeyazungumza, issue ya bodi ya filamu tunaweza tuka miaka michache inayokuja mbele, tunaweza tukafika mbali na mka.
Shukuru sana. Yeah, kwa sababu kama sisi tumeweza kushiriki hadi tuzo za Oscar, filamu zetu zimeenda Netflix, Inflight wanahitaji movies. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumepambana kwa ukubwa sana kwamba pengine kuna hizi The Royal Tour kama unavyoona, ile ni filamu ya Mama Samia daktari ambayo alishuti huko kwa Arusha, imeenda viral. Kwa hiyo tunajitahidi sana kupitia filamu ku make sure kwamba tuna reach standards ambazo Tanzania kama Tanzania ndio kitu ambacho wanaweza akakitegemea for the future, kwa sababu tunatangaza utamaduni, tunatangaza na utalii kupitia filamu.
Mimi nikushukuru sana afisa kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, na nilikuwa na kijana mwenzangu hapa Bwana Samuel Kitalula kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, na tumeweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli kama ulivyomsikiliza, mikakati ya Bodi ya Filamu, lakini ni nini hasa kimewaleta katika jiji la Arusha kama Bodi ya Filamu ni kuhakikisha kwamba wanaendelea kutoa elimu kwa wale watu ambao wanajihusisha na masuala ya filamu.
Nashukuru sana Kitalula. Yeah.
Lakini pia ameweza kutaja baadhi ya fursa ambazo vijana wale ambao wanafanya filamu wanaweza wakazichangamkia, mambo mengine yote yakaenda vizuri. Sasa mimi nikushukuru sana na watakia kazi njema, na ukirudi Dar es Salaam bana, wape salamu zetu.
Nashukuru sana kiongozi. Asante sana. Zimefika kiongozi.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Huyu alikuwa ni Samuel Kitalula ambaye ametokea Bodi ya Filamu Tanzania. Tumeweza kuzungumza naye hapa kupitia Morning Launch, na twende break kidogo, tukirudi tutakupitia katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Sasa tuko katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti, na kama kawaida mezani kwetu hapa tuna magazeti kama tunavyokuwa nayo kila siku. Tuna gazeti Majira, tuna gazeti Habari Leo, Mwananchi, lakini tuna gazeti Nipashe, lakini pia tuna yale magazeti ya michezo na burudani. Niko hapa Ombeni Kifumu, lakini siko peke yangu, niko na mwenzangu Deodati Nyalusi. Mambo vipi bra?
Fresh kaka.
Kwema?
Bosi leo umependeza, hiyo suti yako hiyo.
Nashukuru sana bwana. Mambo yana
Huo mzigo kutoka Uturuki huo.
Si ndio? Hii imepanda ndege bwana.
Afu kuna kitu nilikuwa najiuliza. Hivi kwa nini ule mkeka unatokaga usiku?
Ule mkeka wa mama. Mimi mwenyewe nimejiuliza nikasema hivi Zuhura Yunus huwa wao analala Ikulu au inakuwaje?
Yaani unaweza kaa jioni umeletwa na V8. Kesho unaenda kazini na pasa.
Jana pia kuna vitu vimeendelea. Mama hajapoa, bado mikeka inaendelea kutoka, na mikeka yake huwa inatoka saa 6, saa 7.
Kuna mkeka umetoka.
Yaani it's like umelala huko sehemu fulani, alafu ukiamka unaambiwa wewe kuna kitu kimetokea huko umekisikia.
Kama una bando inabidi ukaunge bando chap chap uangalie nini hasa kimejiri.
Unaweza kalala simu zikawa nyingi.
Ukakuta miss call 10, vipi? Ukuta umeshapandishwa cheo ujui au umeshushwa ujui.
Sema inatakiwa mtu uishi kitaalamu sana.
Si ndio?
Yeah.
Lakini wanasemaga wadhifa bana ni kitu ambacho of course unatakiwa ukitumia kwa njia ambayo ni sahihi. Ukiuingia wadhifa muda wote unaweza ukashuka au ukapanda. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea. Tuanze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema Samia ampa miezi 8 waziri mkuu, ni ya kuhakikisha mifumo yote ndani ya serikali inasomana. Aibana pia PDPC aipa maelekezo kutekeleza ifikapo Disemba 3. Ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, habari hiyo inapatikana kwa undani zaidi. Lakini katika habari picha hapa namuona mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huyu ni Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kilichofanyika jana jijini Dar es Salaam katika kikao chake maalum. Hili ndio lile jopo bwana ambalo limehakikisha zile nafasi ambazo zilikuwa zimeachwa wazi zimeweza kupata watu, na kati ya nafasi ambayo ilikuwa wazi pia ni katibu wa NEC, mwenezi.
Sio hiyo tu, kulikuwa kuna katibu wa Umoja wa Wazazi alikuwa yupo, lakini jana aliapi
Amechukua
hiyo nafasi. Lakini pia kulikuwa kuna nafasi ambayo ilibakia ya katibu wa Umoja wa Vijana ambao sasa Jokate Mwegelo
Alishawahi kuwa kwenye hiyo nafasi, sasa amerudi tena.
Amerudi tena. Kwa hiyo tunaona mabadiliko tangia amekuja katibu mkuu mpya wa CCM Daktari Nchimbi, safu ya juu inabadilika.
Mambo
Na lakini mimi nadhani bado tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu bado kutakuwa kuna mabadiliko mengine ambayo yatafanyika.
Lakini pia tumemuona Amos Makalla ameingia kwenye nafasi aliyokuwa Mheshimiwa Makonda ambaye kwa sasa hivi anaenda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha ambaye wanaapishwa leo.
Hivi mimi kuna kitu ambacho nataka nijiulize. Au nikuulize wewe. Hivi kuwa mwenezi inatakiwa uwe na sifa za aina gani? Uwe unaongea sana au uwe mtu wa karibu? Kwa sababu Polepole kama unamkumbuka Polepole na Makonda walikuwa ni watu ambao kama ni watu ambao wanafanana. Lakini ukimwangalia Makonda na yule kuna mdada hapa katikati alipita na Makalla, naona kama ni watu ambao kama karakta zao zinafanana. Sasa sielewi ni kigezo kipi ambacho kinatumika kumtafuta msemaji.
Mimi naamini sasa hili jopo hapa ambayo ni baraza au halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu issue ya mwenezi na nini tumeiona kwa CCM, I'm sure kuna vitu pia ambavyo huwa wanaviangalia. That's why wanakuwa wanawateua watu kama, kwa sababu alikuwa Makonda ameitumikia nafasi hiyo ndani ya miezi 5, lakini ameondoka, amekuja Amos Makalla. Mimi sitamani sana tuzungumze sana. Kikubwa tusubiri tuangalie, je, the way Makalla atakapokuwa anafanya kazi ni sawa alivyokuwa anafanya Makonda au kuna utofauti. Then baada ya hapo ndo tutaona kuna kitu fulani ambacho kimekuwa cha tofauti.
Swali langu lingine ni kwamba Makalla alikuwa ni mkuu wa mkoa.
Yeah.
Je, amepanda cheo au ameshuka?
Makalla amepanda cheo.
Amepanda cheo.
Kwa katibu mwenezi hicho ni cheo kikubwa zaidi kuliko Kichama.
kichama, lakini sio kitaifa.
Lakini pia katibu mwenezi ni mtu ambaye analiongoza taifa pia, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kipo madarakani. That's why ulikuwa unaona kipindi ambacho Makonda yuko kwenye kile kiti cha katibu mwenezi wa CCM, unaona alikuwa anawapa maagizo mpaka mawaziri, alikuwa anawapa maagizo mpaka wakuu wa mikoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course ni cheo ambacho ni kizito zaidi kuliko mkuu wa mkoa na vitu kama hivyo. Tuende kwenye habari nyingine hapa, inasema Makalla arithi mikoba ya Makonda uenezi CCM, tumetoka kulizungumza. Lakini mapato ya ndani ya paa yafika trilioni 17. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kati ya Julai 2023 na Januari 2024 serikali imefanikiwa kukusanya shilingi trilioni 17.1 ambazo ni sana asilimia 95.9 ya lengo la kukusanya shilingi trilioni 17.9. Lakini pia ametoa kauli hiyo jana bungeni wakati akiwasilisha taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka 2023-2024 na mwelekeo wa kazi zake kwa mwaka 24-25 bungeni jijini Dodoma. Hii imeandikwa hivyo, lakini katika ukurasa wa 4 unaweza ukaipata kwa undani taarifa hiyo. Serikali yatumia trilioni 10.69 ujenzi wa SGR, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 4 pia unaweza ukaipata kwa undani. Lakini Mchengerwa Awapa milioni 40 waliokumbwa mafuriko Rufiji, ukurasa wa 3. Imeandikwa hivyo, ni Mchengerwa huyu. Lakini Denmark yafurahishwa na yanayoendelea nchini, ukurasa wa 2, unaweza ukaipata kwa undani taarifa hiyo. Lakini serikali Kenya yawataka madaktari kusitisha mgomo wao, ukurasa wa 19. Lakini katika habari picha hapa naona baadhi ya wananchi kule nchini Kenya wakiwa wanaandamana. Hii ni kutokana na ule mgomo wa madaktari unaoendelea nchini humo. Lakini tusibeze tumpongeze Rais Samia kufufua ndoto za wanaopata mimba, ukurasa wa 9 na ukurasa wa 10 unaweza kupata kwa undani taarifa hiyo kupitia gazeti la Majira.
Hapo Kwenye hii habari ya tusibeze hii habari ya Mama Samia,
Tusibeze tumpongeze Rais Samia.
Ya kwa kweli, unajua katika vitu ambavyo mimi mwenyewe pia naweza nikampongeza ni kwa sababu kuwarudisha wanafunzi shuleni. Unajua sio kila mwanafunzi, sio kila mtoto wa kike aliyekuwa anapata ujauzito Alikuwa anaendelea na masomo.
alikuwa anaendelea na masomo.
Tunakumbuka kipindi cha utawala uliopita walizuia, umeelewa? Lakini sasa sio kila mwanafunzi ambaye alipata ujauzito alitaka. Kuna wengine walibakwa, umeelewa? Kuna wengine ni ile foolish age. Lakini sasa kumwambia kwamba ukishapata ujauzito unamnyima haki yake ya kupata elimu, ya kidogo ilikuwa ni tatizo. Kwa mimi naamini kwamba mtoto alikuwa anaweza kama amepata ujauzito alikuwa na uwezo wa kumlea mtoto, lakini baadaye akarudi tena shuleni kama kawaida. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri.
Tukamate gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa inasema ulinzi taarifa binafsi kuvuta mitaji nchini. Samia atoa muda mifumo isomane. Nape amtaja uungwana kulinda haki ya faragha. Ukurasa wa 3 unaweza ukapata kwa undani taarifa hiyo. Lakini katika habari picha hapa anamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akizindua Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi PDPC iliyo chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dar es Salaam jana. Pichani anaonekana hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari nyingine inasema Majaliwa ataja mikakati mapato ya ndani. Amesema kwamba miradi ya uwekezaji ya paa yawekeza dola bilioni 4.4. Lakini habari nyingine inasema Mongella Makalla wachomoza CCM. Yumo pia Hapi pamoja na Jokate Mwegelo apewa UVCCM. Na yeye wanaonekana hapa katika habari picha, namuona Jokate Mwegelo, lakini namuona Amos Makalla, lakini namuona Hapi pamoja na Mongella hapa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha anaonekana hapa. Habari nyingine nasema filamu mpya ya Samia hadharani mwezi ujao, kurasa wa 2. Lakini bima ya afya kwa wote mbioni kuanza, ukurasa wa 4. Lakini vichwa mabehewa zaidi SGR vya wasili, katika ukurasa wa 7 unaweza ukasoma kwa undani taarifa hiyo. Lakini habari nyingine nasema Tanzania Denmark kuongeza biashara, ukurasa wa 4 unaweza ukapata kwa undani taarifa hiyo. Na hilo ndio gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Kuna hii habari ya ulinzi wa taarifa binafsi. Tuliona 2015 kama sikosei, kulikuwa kuna ile sheria ambayo ilitungwa
ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Of course ni kitu kizuri ambacho serikali wamefanya. Ni kitu kizuri kama kitatumika kwa usahihi, lakini kama kitatumika vibaya inaweza kuwa ni shida, kwa sababu watu wengi kwenye simu zetu ndio tuna siri zetu nyingi.
Siri zipo kwenye simu.
Kwa hiyo hii kama sheria kweli kama sheria ipo itakuja, of course itasaidia sana vitu vingi. Sasa unajua sasa hivi kuna watu wamekuwa na hizo tabia kwamba mtu anakublackmail. Ehe, wewe unafanya mambo Wewe unafanya mambo yako, mimi nakurekodi, baada ya hapo mzigo nao kwenye simu.
Blackmail ukiwa unamaanisha nini hapo? Nao kwenye
Nakwambia ombeni sikiliza. Mzigo wako mimi nao kwenye simu. Tuma milioni.
Hiyo ni inakuwa shida hiyo.
Kwa hiyo Yeah.
Unaanza kujitafuta.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao yamekuta matukio kama haya mabaya, mtu unakuta yuko kwenye faragha, alikuwa hajui kinachoendelea. Of course kuna wengine ambao walikuwa wanajirekodi, lakini kuna wengine alikuwa amerekodiwa mwenyewe bila kujijua.
Lakini pia kwenye issue kuna wale ambao unakuta labda watu wapo kwenye mahusiano, the end of the day labda unajua kwenye mahusiano kuna mambo mengi. Labda kuna video watu huwa wanatumiana, then the end of the day mtu anakuja anazi expose kwa jamii. Pia na I'm sure hii sheria inaweza
Yaani Waga najiuliza kwa nini Mtu ukiachana na mpenzi wako msiachane tu kwa wema. Kwani lazima mpaka tuanze kuvujisha message zile au picha?
Kuvujisha zile message, video, picha.
Unakuta mtu mwingine sawa, kuna kipindi labda mlikuwa mnagombana, mnakozana, lakini sidhani kama ni jambo sahihi pale mnapokuja kuachana kuvujisha hivyo vitu.
Inakuwa sio vizuri. Ni kamati ya gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa inasema timu Nchimbi, uteuzi wa Mongella Makalla wakamilisha safu ya sekretariat ya CCM kuziba nafasi za Makonda Macha, wasomi wataja sababu za mabadiliko, Jokate arejea tena UVCCM, Ally Hapi akumbukwa wazazi, imeandikwa hivyo. Lakini katika habari picha hapa nawaona Amos Makalla, lakini namuona Ally Hapi pamoja na Jokate Mwegelo. Lakini kwa juu hapa namuona aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella akiwa anaonekana hapa. Ni ule uteuzi uliofanyika jana kupitia kikao kilichokaa cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini hali tete Rufiji, kata 12 za zingirwa na mafuriko. Lakini katika habari picha hapa naona baadhi ya nyumba bwana huko Rufiji ambapo maji yanaonekana ni mengi kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Lakini ukitaka kupata kwa undani habari hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Habari nyingine nasema mke adaiwa kumbana nyeti kumchoma kisu mumewe hadi kumuua. Katika ukurasa wa 3 naona bado mauaji yanaendelea kutokea. Kila siku tumekuwa tukisoma baadhi ya habari ambazo zinaonyesha mauaji yanatokea, na mauaji mengi haya ambayo yanatokea leo ni katika mahusiano, katika ndoa na mambo kama hayo.
Nakumbuka wiki iliyopita kulikuwa kuna habari hapa kwamba kuna waziri nadhani alikuwa anaomba bajeti iongezeke kwenye masuala ya afya ya akili.
Afya ya akili. Afya ya akili.
Unajua kama tulivyozungumza wiki iliyopita kwamba unajua watu wengi wana matatizo ya afya ya akili, lakini mtu anaweza kuwa tu hujijui, kwa sababu mtu bako unafikia uamuzi wa kuja kumtoa mwenzako uhai.
So mwenzako tu ni mume ambaye ni mtu
yani ni mume ambaye unalala naye labda unalala naye kila siku, unaishi naye kila siku.
Ukalala na mtu hujui chochote, kama mtu ana kinyongo anakumaliza usiku usiku.
Kwa hiyo sasa hivi inatakiwa tukilala tu tunajihami.
Inabidi uwe macho, unashtuka, yani kila
kwamba huwezi kujua kitu gani ambacho kinaweza kutokea usiku.
Sasa kama
na hii ni kitu ambacho kinasikitisha kwa sababu ukifuatilia karibia kila siku sasa mtoto amelawitiwa au mtu kamuua mpenzi wake au mtu kamuua jirani, yani ile imekuwa ni kama trend.
vitu kama hivyo
Lakini hizi ni zile habari ambazo tunazipata kila siku.
Kuna ambazo pia
lakini zingine ambazo hatuzipati, hatuzifikii kila siku. Na kuna sehemu nilikuwa nimesoma ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa ambao unaongoza kwa haya matukio sana sana matukio ya mauaji. Kwa hiyo nadhani inatakiwa itolewe elimu maalum kwa ajili ya kwa ajili ya hili swala, lakini pia mimi nadhani kama wewe umechoka kuishi na mtu ni bora muachane kwa amani, yani muachane kwa amani, yani kila mtu aendelee na maisha yake. Yeah. Lakini hapa nimeona hii habari nyingine ya mafuriko Rufiji. Unajua kuna kitu ambacho mimi huwaga mara nyingi najiulizaga. Haya maeneo ambayo mafuriko yanatokea ni maeneo ambayo kila mwaka mafuriko yanatokea. Lakini unajua kuna siku moja niliona ramani ya Dar es Salaam, yani ukanda wa Dar es Salaam kuanzia huku Tanga mpaka Mtwara ya mwaka ilikuwa ni nadhani mwaka 1900 kama 50 na kitu. Wakati ramani inachorwa, yani ilikuwa inaonyesha kabisa ile eneo lote ilikuwa ni kama mto. Umeelewa? Sasa sijajua kwa nini watu wa mipango miji au Wizara ya Ardhi iliruhusu watu wajenge kwenye maeneo. Umeelewa? Kuna unaweza kujenga lakini kuna namna ya ujengaji. Au wakati wanajenga wagiangalia ule mkondo wa mto. Mto unapita wapi? Umeelewa? Ili kama wakati wa kujenga tuzuie huku mwanzoni, ili hata kama ikitokea zama yoyote maji yasifike kwa wakazi. Lakini kitu kingine ambacho kinashangaza ni kwamba kama haya maeneo ni hatarishi, kwa nini watu wanapelekewa umeme? Umeelewa? Hao watu wanapewa zile huduma za msingi, utakuta kuna hospitali iko pale, utakuta kuna umeme uko pale.
Wameshaanza kuishi pale, hamna namna, wameshajenga, tunafanyaje?
Sasa ina maana kama kuna watu wa mipango miji, kama kuna watu wanahusika na masuala ya ardhi, na mnajua kabisa ile eneo lina shida, kwa nini mnaruhusu watu wakajenge pale?
Watu hawataki kujenga
pale. Watu hawataki kujenga pale.
Basi mimi naamini linatakiwa tulitiliwe mkazo hilo na mambo mengine yaweze kwenda vizuri. Tumalizie gazeti Mwananchi. Habari nyingine inasema serikali kuja na benki ya ardhi, Samia na Mwinyi.
kwenye filamu, imeandikwa hivyo katika ukurasa wa 5, unaweza ukaipata kwa undani. Lakini mabehewa vichwa vya treni SGR vyatua nchini, imeandikwa hapa, na naona baadhi ya mabehewa hapa ya treni yakiwa yameshatua kwa ajili ya kuendelea kuboresha sekta hiyo na Watanzania pia waendelee kusafiri kwa yaona.
Nimeyaona bwana, kuna mtu jana akasema, kuna mtu akasema vyuma vimeshakuja kwa watu wale zile kampuni kubwa za mabasi za Morogoro wajipange.
Wajipange kwa sababu treni hapo maana yake ni Morogoro Dar es Salaam ni dakika 90 chap.
Masa dakika 90 tu. Yani unaweza
Tena wale watu wakichelewa. Tena hiyo unakuta imesimama, yani unakuta kuna mambo mengi yameendelea endelea. Lakini inaweza ikawa chini ya hizo dakika 90.
unaishi Morogoro, kazi unapiga da asubuhi, unakula chuma kama kawaida.
Na unafanya kazi Dar es Salaam. Unaamka tu mapema. Dakika 90 maana yake hapo ni lisali moja na dakika
Saa 1:30. Kwa hiyo ina maana ukitoka Morogoro saa 11, saa 1:30 uko ofisini.
ni hatari. Ni kamata gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa inasema siri ya Makalla kiti cha Makonda, imeandikwa hivyo. Lakini katika habari picha hapa namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namuona Katibu Mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania ni Ally Hapi, lakini namuona Naibu Katibu Mkuu wa CCM Bara John Mongella, lakini pia UVCCM mwanadada huyu ambaye ni mkuu wa UVCCM kwa sasa, katibu mkuu huyu Jokate Mwegelo, lakini pia namuona katibu wa NEC itikadi, uenezi na mafunzo huyu ni Amos Makalla, viongozi wapya ambao wameshateuliwa na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini habari nyingine inasema tahadhari, hatukutendewa haki katika hili. Hii ni nini hasa? Ni kazi ya uandishi wa habari ni pamoja na kutoa taarifa, kuelimisha na kuburudisha. Lakini ili mwananchi apate haki yake ya kupata taarifa, jukumu la vyombo vya habari ni kukusanya na kusambaza kwa kupitia vyombo vyake vikiwemo magazeti, redio, televisheni pamoja na mitandao ya kijamii kwa kuzingatia nini? Katika ukurasa wa 6 habari hiyo inapatikana hapa. Naona hichi ni kilio cha waandishi wa habari.
Sema waandishi wa habari, yani katika watu ambao ni watu wa muhimu sana katika jamii.
Si ni watu wa muhimu sana bro.
Ya, lakini kuna muda mwingine unakuta ni watu ambao wanaishi maisha magumu sana, ni watu ambao wanatafuta habari kwa nguvu na kwa shida sana. Ya, lakini kuna muda wanakuwa hawathaminiwi.
Hawathaminiwi na ya kabisa.
Ya, na mara nyingi unakuta kuna ile
Hatuthaminiwi sasa hapo kwa sababu mimi nazungumza
kauli wanakuambia ukiitwa,
ukiitwa
ile kauli ya Doto Magari, ukihitajika utaitwa, umeelewa?
ukihitajika utaitwa.
Yaani watu wanapokuhitaji watakuonyesha uthamani, lakini pale tunapokuwa tukihitaji, wewe wa nini?
Okay. Ndio utaitwa. Lakini kama ulivyosema, ili ujue kwamba waandishi wa habari ni wa muhimu, sio Tanzania tu, kwa nchi zote ambazo of course na waandishi wa habari. Hebu waandishi wa habari tugome, hata sio kwamba nimesema sasa tugome, na just tuna imagine just waandishi wa habari tugome tu ndani ya mwezi mmoja, alafu utaona kitakachotokea. Kuna mambo mengi yatakwama. Maanake hapo televisheni zitakuwa hazifanyi kazi, redio zitakuwa hazifanyi kazi, magazeti yatakuwa hayafanyi kazi. Kwa hiyo yule mwananchi wa kijijini ambaye anategemea kusikiliza redio yake, yule mtu ambaye anategemea kuangalia simu yake ili apate habari, anaweza asipate chochote kinachoendelea. Kwa watu watakuwa hawajui nchi inaenda vipi, mambo yako vipi, kwa sababu hata kama kuna janga lolote linatokea, mimi mwandishi wa habari ndio mtu wa kwanza ambaye naweza nikakupa information kwamba kuna something ambayo inatokea sio muda mrefu.
Yeah, sure. Ila umbe nikumbuka
Kwa tuthaminiwe, tupewe haki zetu, tuheshimiwe,
kuna mtu ana TV ana redio lakini hajui nchi inaenda vipi.
Sasa hao ndo wanatuangusha sasa. Habari nyingine katika gazeti la Nipashe inasema kata 12 za furika, maji kufunguliwa bwawa la Nyerere. Katika ukurasa wa 4 unapata kwa undani taarifa hiyo. Lakini Majaliwa asema viwanda viwili vipya vinamaliziwa uhaba sukari.
Yeah, hili ni jambo la muhimu sana.
Imeandikwa hivyo.
Kuna kiwanda kiko Morogoro nadhani ni NSSF pamoja na jeshi nadhani wameingia ubia wanajenga hicho kiwanda. Ni kikubwa nadhani kinazalisha tani kama elfu kama laki na kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Nadhani kama kiwanda kikamilika kwa muda kinaweza kuja kupunguza ile tatizo la sukari.
Njia watu wanaopitia.
Yeah.
Yeah.
Especially tumeona mwaka jana mpaka mwaka huu sukari kidogo imekuwa.
Ni vyema hata mwaka huu pia ilikuwa inasumbua. Yeah.
Lakini unajua kuna kitu ambacho mimi nilikuwa nikijiuliza mara nyingi kwenye swala la sukari. Mimi bahati nzuri nimezaliwa mkoa ambao unapakana na Malawi, yani Songea.
Ni Songea? Yeah.
Ehe, sasa Ndani ndani kidogo Mbinga, yani Mbinga.
Songea ni wilaya, ni mkoa wa Ruvuma, si ndio?
Mbinga, umeelewa?
Yeah.
Sasa ilikuwa mwaka jana tu yani nimeenda kule. No, sio mwaka jana, mwaka huu.
Mwaka huu.
Nimeenda kule nimekuta kilo moja ya sukari ambayo inatoka Malawi ilikuwa inauzwa shilingi 3,000.
Kilo.
Alafu ambayo inazalishwa hapa Tanzania ilikuwa inauzwa 4,000 nadhani 4,000 4,500. Sasa nilikuwa najiuliza kama sukari ambayo inatoka Malawi inalipiwa kodi, inasafirishwa mpaka ifike mpaka, lakini mbona bei yake inakuwa ni ndogo, lakini huku Tanzania ambayo inazalishwa hapa Tanzania kidogo bei yake inakuwa kubwa.
Mpaka ivuke mpakani kuingia Tanzania mambo yanakuwa mengi. Inakuwa ni ndogo kuliko ya kwetu.
Sikupata majibu, labda kama kuna watu ambao wanaweza kutusaidia.
Hiyo iko sawa Deo. Naamini yule ambaye anaweza kuiweka sawa pia ataiweka sawa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Nitamatishe gazeti la Nipashe. Samia agiza mambo matano tume ya ulinzi taarifa binafsi, lakini mapya yaibuliwa mabasi yaliyoungua na kuua abiria wake, ukurasa wa 4 unakupata kwa undani taarifa hiyo. Lakini aua kisha mwili kufukiwa ndani ya nyumba, ukurasa wa 4. Bado mambo yanaendelea, bado watu wanaendelea kufanya vitu vya kigaidi ambavyo of course kwa raia wa kawaida huwezi ukafanya kitu kama hicho.
Huyu jamaa aliyefanya hicho kitu ni huo
Yaani unamuua mtu alafu kisha unaufukia mwili wake ndani ya nyumba.
ni moyo wa kikatili sana. Alafu unamfikia ndani ya nyumba yako, ina maana
Lakini out of ulivyosema Deo kwamba mkoa unaoongoza kwa takwimu ya kufanya matukio kama haya ni Dar es Salaam, lakini mikoa hii inapatikana kanda ya kati. Maana yake nikizungumza Iringa, Dodoma, nikizungumzia Njombe,
Dodoma. No, hiyo ni kusini.
kusini, mikoa ya kusini. Nataka nizungumzie mikoa ya kusini. Hapa tukizungumzia Njombe, Dodoma, Njombe, lakini pia Iringa, Mbeya. Ni mikoa ambayo mara nyingi hata tukiwa tunasoma habari za magazeti, watu wengi pia wanatokea kwenye mikoa kama hii. Sasa sijajua ni nini hasa ambacho kinawakumba, ila tuendelee kuangalia ni namna gani ambavyo serikali imejipanga, lakini pia ni Watanzania tuendelee kuweka mindset zetu kuhakikisha kwamba tunajiepusha na matukio kama haya, kwa sababu of course yanatupunguzia nguvu kazi ya taifa, lakini pia yanatuchafua sisi kama taifa. Tuende tukatamatisha habari za mbele za magazeti kwa kutazama gazeti Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa inasema maagizo 9 ya Rais Samia kuhusu vyeti, kuhusu unyeti wa taarifa
Natoa taarifa.
aliyatoa wakati wa uzinduzi wa Tume ya Ulinzi na wa Taarifa Binafsi, asema kila mmoja anahitaji faragha na staha. Imeandikwa hivyo. Lakini Rais Samia pia ataka ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha hadi Disemba mwaka huu mifumo yote ya teknolojia iwe inasomana. Imeandikwa hivyo. Na katika habari picha hapa namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Nchimbi hapa. Mshua alikuwa katika uzinduzi huu wa kamati hii ambayo imeandaliwa katika masuala mazima ya taarifa binafsi.
Sema ombeni huyu mtu anayemvalisha mama sio mtu mzuri.
Mama anapendeza bwana.
Mama anajitahidi sana kumpendezesha mama.
Of course, bi mkubwa, unajua sio kupendeza, unajua sio kila mtu anapendeza eh? Yaani kuna mtu anaweza akavaa lakini asipendeze. Ila kuna watu
Ila mama
kuna jinsi mtu tu akivaa, yani muonekano na the way alivyo tu anapendeza.
mama anapendeza.
Of course Mama Kizimkazi bwana, maua yake hayo tumpe sasa. Habari nyingine inasema vichwa vya mchongoko treni ya umeme vya tua, imeandikwa hivyo. Lakini makala amrithi Makonda CCM tumeshalizungumza hilo, lakini John Mongella Ally Hapi nao wachomoza, Jokate ahamishiwa UVCCM. Majaliwa asema serikali ya kusanya trilioni 17.1 kwa miezi 7, hiyo tumeshaipitia pia katika magazeti mengine. Lakini hospitali Benjamin Mkapa yamtoa sarafu kooni mtoto, katika ukurasa wa 21 wamemtoa sarafu kooni mtoto, sijui imekuwaje.
Hii nakumbuka hii habari nimekumbuka zamani.
Ile ukimeza hela
Eti unakuwa tajiri.
unakuwa tajiri, maisha yanabadilika.
Kuna jamaa nakumbuka alimezaga shilingi 100 kipindi hicho. Ikawa sasa inabidi kila siku asubuhi akawa ndo yeye anaota kwamba atakuja kuwa tajiri. Sasa hivi ni mshikaji tu yupo.
Yupo. Maisha yapo vile vile.
Unamuuliza vipi bwana ile hela vipi?
Imekusaidia, umekuwa tajiri au imekuwaje?
Au mtu anakwambia ukimeza mbegu ya tunda mti utakuota kichwani.
Unakuota kichwani.
Yeah.
Wanasemaga hizo ni stori za Abunuwasi. Ushawahi kusikia stori za Abunuwasi?
Abunuwasi bwana.
Mtazamaji, ndo hivyo ambavyo tunatamatisha kurasa za mbele za magazeti ambayo yametufikia mezani kwetu kwa hii leo, lakini tuende break kidogo. Baada ya hapo tutarejea kupitia katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tafadhali endelea kuwa nasi.
Tumerejea tena mtazamaji wa ATV na hii ni Morning Launch, na sasa tunakupitia katika kurasa za nyuma za michezo na burudani. Niko na gazeti Majira, habari kubwa inasema Simba yaipagawisha Al Ahly, yatua salama, yaahidi kupindua meza, lakini Rais Yanga aweka wazi mafanikio ya klabu. Na katika habari picha hapa namuona nahodha wa Simba Sports Club huyu ni Mohamed Hussein Tshabalala akiwa na kikosi cha timu wakitua katika ardhi ya Misri jana tayari kukabiliana na Al Ahly katika mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa hatua ya robo fainali utakaochezwa siku ya kesho nchini Misri. Na kama tunavyokumbuka kesho Yanga dhidi ya Mamelodi kule South Africa mishale ya saa 5 usiku, lakini Simba Sports Club watakutana na Al Ahly mishale hiyo hiyo ya usiku majira ya saa 3 za usiku, kila kitu kikiwa kinaenda vizuri kabisa.
Hivi vichwa vya habari ndio vinatuponzaga hivi. Kwamba Simba ipagawisha Al Ahly.
Yatua salama, yaahidi kupindua meza.
Meza ipi? Meza ya magazeti au?
Ngoja tuone. Gazeti Habari Leo, habari kubwa zinasema Hersi asema kila kitu kiko safi, lakini washambuliaji Simba wapewa kazi maalum. Ihefu yazikwa sasa Singida Black Star Sports Club, hiyo imetangazwa jana, ni baada ya klabu ya Ihefu kubadilisha jina na kuitwa Singida Black Star Sports Club na makazi yake kwa sasa yakiwa kule mkoani Singida na sio mkoani Mbeya tena. Habari nyingine anasema Zaera aanza tambo na Mungo, lakini enjoy ya Jux versus Diamond yafikisha watazamaji milioni 70. Na katika habari picha hapa nawaona wasanii wa Bongo Flava hapa, namuona Diamondplatnumz, Nasibu Abdul, lakini namuona Juma Jux wakiwa hapa na wakiwa wanashangilia au wanafurahia kazi yao ya kufikisha watazamaji milioni 70. Imeandikwa hivyo.
Sio mchezo, milioni 70
ni nyingi. Gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa inasema Yanga bao milioni 100, lakini Simba milioni 500 mezani. Imeandikwa hivyo. Na katika habari picha hapa namuona Clatous Chota Chama, lakini pia kwa upande wa wananchi namuona Stefano Aziz Ki akiwa hapa, wakiwa wanaonekana ni kujiandaa na gemu ambazo zitachezwa siku ya kesho. Lakini habari nyingine inasema Katwila ajiuzulu mara tatu Mtibwa, imeandikwa hivyo. Lakini habari nyingine inasema sinema ya Ihefu Singida Black Stars tumeshaisikiliza hiyo, lakini Arteta awapa mzuka mastaa, imeandikwa hivyo. Lakini siku ya leo na mishale ya saa 4:15 usiku ligi kuu ya Uingereza EPL itaendelea kwa mchezo mmoja pale Stamford Bridge, wengine huwa wanapaita darajani. Chelsea atakutana na Manchester United kufuana katika mwendelezo wa zile game za ligi kuu nchini Uingereza.
Hii mechi hapa anacheza nafuu na afadhali.
Nafuu na afadhali. Yaani wote ni
yani wote tia maji.
Mtingo nyongo tunasema, yani wote kama hawajielewi.
Hapo kuna hii habari kubwa ambayo iko kwenye gazeti ya Mwanaspoti. Yanga bao moja milioni 100. Alafu Simba
Ameandika Yanga bao milioni 100. Sasa sijui ni bao moja au ni
maana itakuwa ni goli moja.
Okay. Lakini Simba
Sema sasa kuna kitu ambacho tulizungumzaga kwenye the scoreboard kama wiki mbili au wiki tatu zimepita. Kwa nini tunatoa hizi pesa? Kwa nini tusitumie hizi pesa kusajili wachezaji wenye quality? Umeelewa? Kwa sababu kama ukiweka milioni 500 ili timu ifuzu, hii milioni 500 unaweza kupata wachezaji wenye quality wazuri wawili wakaja kusaidia timu yako na Yeah, wakaja kusaidia timu yako ikafuzu bila matatizo yoyote.
milioni 250, milioni 250.
Yeah.
Gazeti Nipashe habari kubwa inasema Simba na saa 120 kuinyoa Al Ahly, Benchika afunguka wanajuana, lakini Mo Dewji aongeza mzuka kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahly kule Misri. Lakini wachezaji Yanga wala kiapo Sauzi, imeandikwa hivyo. Lakini katika habari picha hapo namuona rais wa klabu ya Yanga, huyu ni Engineer Hersi Said akimkabidhi kadi ya wanachama wa klabu hiyo balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini James Bwana alipotembelea kambi ya timu hiyo iliyoko pale Pretoria, tayari kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa siku ya kesho. Lakini Baka yamtolea macho Amorim, imeandikwa hivyo na habari hiyo unapata katika ukurasa wa 21. Lakini tutamatishe habari za michezo na burudani katika magazeti yetu kwa siku nzima leo kwa kutazama gazeti Uhuru kweli daima. Habari kubwa nasema serikali yazipa tena baraka Simba na Yanga, lakini Simba ya hapa kufia Misri.
Simba imeapa kufa bwana mpaka kieleweke. Lakini katika habari
Hivi vichwa vya habari hivi Unaweza ukajua Simba kama Madrid.
ni hatari. Of course, lakini vichwa vya habari huwa vinahakikisha wachezaji pia, unajua, japokuwa sijafahamu au sina uhakika sana kama huwa wanaviona vichwa vya habari vya magazeti, lakini ukiona Simba ya hapa kufia Misri au umesema Simba yatua kwa kishindo Misri au Yanga imekula kiapo, maana yake kiapo, maana yake unatakiwa ukafanye kazi. Kwa hiyo wachezaji pia nao watakuwa wanapata muka ili kuhakikisha kwamba wanatetea timu zao.
Hivi ni kweli wachezaji wa Yanga wamekula kiapo au ni maneno tu?
Hicho ni kiapo chazungumzwa hiyo. Kwa hiyo tusubiri tuone inakuwaje. Na katika habari picha hapa bwana, naona baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba wakiwa mazoezini hapa na kujiandaa na mchezo huo ambao unaenda kuchezwa siku ya kesho. Lakini Gamondi akoleza moto Afrika ya Kusini, Haaland kumbakisha Xavi Barcelona, imeandikwa hivyo. Na kwa habari hiyo ndo ambavyo natamatisha zile kurasa zote za mbele na za nyuma za magazeti kupitia Morning Launch ya leo tarehe 4 ya mwezi Aprili 2024. Mimi nikushukuru sana mtazamaji ambaye umekuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumepitia habari zile kubwa za Afrika, lakini pia tulikuwa na mahojiano na afisa kutoka Bodi ya Filamu Tanzania, lakini pia tumekupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu naitwa Ombeni Kifum. Asante mpaka wakati mwingine.